UCRT, Ujamaa Community Resource Team. Shirika hili linafanya miradi yake katika maeneo mbalimbali kitaifa. Hata hivyo, UCRT limeanzisha mradi wake uitwao Green Belt Around Lake Natron, na mradi huo una lengo la kusaidia jamii inayozungukwa na ziwa Natron kuimarisha uhifadhi wa mazingira ili kuondokana na ukame. Wadau hao wametoa miti 400 pamoja na kusaidia kuzungusha fence katika eneo hilo ili kusaidia jamii hiyo kuweza kuondokana na uharibifu wa mifugo pamoja na wanyama katika maeneo yaliyooteshwa miti. Akizungumza kuhusu miradi hiyo, afisa miradi ya UCRT wilaya Ngorongoro Bwana Harrison amesema.
Lengo letu la kuleta huu mradi hapa ni moja ya miradi mingi ambazo tunafanya kama taasisi, lakini baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu tuliona mambo mengi ambayo jamii imeweza kunufaika na mazingira haya. Mfano, msitu wa Ngarasero tulikuwa tumeiona hapo awali ilikuwa ni jangwa, lakini baada ya kufanya mafunzo ya utunzaji wa mazingira au mpango wa matumizi bora ya ardhi, watu waliweza kuelewa nini faida ya misitu, nini faida ya rasilimali walizonazo. Kwa hiyo waliendelea kuhifadhi ule msitu, na ule msitu sasa hivi bado tumekuja kuona kwamba ni kitu ambacho ni cha maana sana, kwa sababu imebadilisha hata hali ya hewa katika mazingira yale. Na baada ya kufanya hivyo, tulikuja na huu mradi. Huu mradi unaitwa Green Belt, Green Belt around Lake Natron. Yaani tunataka kuipanua huu mradi wa upandaji wa mti ili tuangalie kama mazingira haya ya jangwa yataweza kubadilika.
Na kwa upande wake Bwana Lebanguti Lekitoni ambaye ni mratibu wa shirika la Engaresero Eramatare Community Development Initiative ameshukuru shirika la UCRT kwa kuanzisha mradi huo.
Napenda sana kulishukuru shirika la UCRT kwa mradi waliokuja kutusaidia kwa kutunza mazingira, sana sana kwa kutuletea miti 400 pamoja na kutuwekea fence. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni kwamba miti mingi ilikuwa inaliwa na wanyama kwa maana ya mbuzi, lakini vile vile wanyama kama vile ng'ombe. Kwa hivyo kwa kweli hii fence itatusaidia kwa kiasi kikubwa kutunza haya mazingira yetu, ikiwa pamoja na kutunza nyasi, kwa sababu hili eneo mwanzoni lilikuwa lioti nyasi, lakini kwa eneo dogo ambalo tumeshafanya utunzaji, nyasi zimeshaota, na kupitia huo mradi tunaamini kwamba hili eneo litaendelea kuwa zuri na litakuwa eneo la kuigwa na jamii ya Ngaresero. Ninaasa jamii itunze mazingira kwa kupanda miti ili tuweze kubadilisha hili eneo la Ngaresero kuwa ni eneo zuri, kwa sababu miti inabadilisha mazingira. Kwa hivyo kiukweli tunalishukuru sana hili shirika, tungependa kwamba liendelee kufanya hivi kwa ajili ya mustakabali mzuri wa mazingira.
Bwana Thomas Nade ni kaimu afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Ngorongoro ambaye ameshukuru wadau hao wa maendeleo shirika la UCRT kwa kuanzisha mradi huo muhimu wa uhifadhi.
Kwa niaba ya serikali tumekuja kushuhudia mradi ambao umewezeshwa na UCRT wa kuotesha miti takriban 400 pamoja na kuweka eneo la CBO ya Ngaresero fence. Na tunafahamu kwamba wadau hawa ni wadau muhimu sana ambao kwa shughuli za maendeleo ya wananchi, kama tulivyoona kwamba wamewezesha miti hiyo 400 kwa ajili ni miti hiyo 400 kwa ajili ya kuboresha mazingira haya ya CBO, kwa sababu CBO ni eneo ambalo linapokea pia hata watalii, hata wageni wanakuja hapa. Wapo vijana ambao wanawapokea wageni takriban 100 ambao wako kwa shughuli za utalii, wanawapandisha mlimani. Sasa wageni hawa mazingira yasipokuwa mazuri, na wenyewe inawezekana pia wasiweze kufika maeneo haya. Lakini pia fensi ambayo imewekwa na mdau huyu ambaye ni UCRT inasaidia sana, inasaidia kwa sababu eneo hili mifugo walikuwa wanaingia, hata miti ambayo imeoteshwa mifugo wanaharibu, na wako mbuzi, kondoo. Kwa hiyo hii fence itasaidia sana kuboresha maeneo haya ambayo yanatengenezwa kwa ajili ya eneo hili la CBO. Na CBO hii hapa kama taasisi ya kijamii, taasisi ambayo takriban Inawezesha vijana ambao wako kama 100, lakini pia si vijana tu. Shirika hili pia linawezesha pia akina mama, saidia pia akina mama katika kuwawezesha katika shughuli zao za kiuchumi, na ili wanapata kipato kupitia shirika hili, ambao ni wananchi akina mama ambao wanazunguka eneo hili la CBO. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wadau hawa wa maendeleo ni wadau muhimu sana sana kwenye wilaya yetu, kwa sababu pale ambapo serikali inashindwa kufikisha mkono wake, basi tunaamini kwamba mdau ni mkono wa pili wa serikali kufanya jambo ambalo haikuweza kufanyika kwa wakati ule. Niseme tu kwamba pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ile ya 56 mpaka 62 sema uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, akina mama pamoja na vijana. Sasa kama CBO kama taasisi ya jamii inaweza kuwabeba vijana, kuwawezesha vijana kama 100, basi ni utekelezaji, akina mama pia wanapata kipato kupitia CBO. Ushauri kwa jamii, mimi niseme tu jamii ambayo inazunguka maeneo haya kwa kweli tuione chombo hiki kama chombo cha jamii, chombo ambacho kina manufaa kwa kila mtu, si kwa vizazi vya leo tu, hata kwa vizazi vijavyo. Waanzilishi wapo, lakini pia vijana wetu baadaye wakikua watakuwa wanapaswa kuendeleza eneo hili kuwa eneo la utalii na eneo ambalo wananchi wote wanajipatia kipato.